Tumeona kwamba hali hapa Nairobi barabara zimebakia mahame, sijui huko Mombasa, hasa katika maeneo ya feri ambako wengi watu wanakuwa wamekusanyika mida kama hii, hali ikoje?
Naam, kwa hakika hali ni tofauti katika kivuko hichi cha Likoni na Salim, ni kwamba mida ya saa 12:30 huduma za feri zilikuwa zimesitishwa, lakini bado kulikuwa na idadi kubwa ya watu ambao hawakuwa wamefika hapa wakati huo, na hivi sasa unavyoona ni kwamba feri moja imeweza kusalia ama kuletwa hapa ili kuwavukisha watu waliokuwa wamesalia. Na mtazamaji, hii ni feri ya mwisho kuvuka katika kivuko hichi Likoni, katika kivuko hichi cha Likoni, lakini kumbuka kwamba imesalia tu dakika 15 ili iweze kufika ile saa 1 ambayo ni saa rasmi ya marufuku ya kutoka nje, na maafisa usalama wako hapa ili kuhakikisha kwamba usalama wote ambao wako hapa wameweza kuvuka. Lakini ambacho kitu kingine ambacho ningependa tu kuguzia ni kwamba kuna msongamano mkubwa wa magari, lakini kukumbuka kwamba inasemekana wao ama madereva hao hawataweza kupewa nafasi ya kuvuka kwa sababu nafasi yao ilikuwa inaanza saa 5 hadi saa 8, lakini wote ambao wako hapa mtazamaji, itabidi basi wasubiri hadi kesho ama watafute njia mbadala. Lakini kwa hakika tu pengine nizungumze naye kamishna wa kaunti ya Mombasa Gilbert Kitiyo aweze tu kutufafanulia ni mikakati ipi ambayo wameweka ili kuhakikisha kwamba kila mtu ameweza kufika nyumbani salama salamin. Kwa hakika tunaona kwamba kuna mikakati ambayo hivi sasa mnaweza kutekeleza na mmeshikilia kauli yenu kwamba kuanzia saa 12:30 basi mtaweza kusitisha huduma za feri, lakini kuna baadhi ya magari ambayo bado hayajaweza kuvuka hadi sasa. Mna mipango gani kwao? Na naona kwamba kuna feri moja hapa imebidi mkatoa ili kuweza kuwavukisha watu wa mwisho. Hebu tueleze ni mikakati ipi mmeweza kuchukua?
Naam, nashukuru sana. Kwanza tumeweka mikakati na nyakati ya kila kikundi ya watu kuvuka. Kuanzia mwendo wa asubuhi saa 11 hadi saa 3 asubuhi tunavukisha watu. Kuanzia saa 4 mpaka saa 8 tunavukisha magari. Alafu baada ya hiyo tunavukisha watu. Kwa hivyo ni muhimu kwamba kila watu wajue wakati wao wa kuvuka. Na wakati huu sasa wale wanavukishwa ni watu. Na tayari hii ndio feri ya mwisho ambaye inavukisha wale watu, na hakuna feri ingine. Ule atachelewa itabidi ajipange, kwa sababu lazima tuwe na discipline. Na pia kuna magari mengi ambayo yamekuja saa hii. Ile magari itavukishwa tu saa hii ni yale ya mafuta. Yale magari mengine itabidi wajipange, wazunguke ile barabara ingine ya kupitia upande wa Kinango, kwa sababu tunataka tuweke mambo ya discipline. Ikisemekana masaa ni hayo, watu wafuata hayo masaa. Hiyo ndio njia ambayo tutafaulu tu kwa mambo ya feri hapa. Naam.
Asante. Na mtazamaji, huyo ndiye kauli yake kamishna wa kaunti ya Mombasa Gilbert Kitiyo akisema kwamba hivi leo ndio itakuwa ni siku ya kutoa adhabu kwa wale wa Kenya ama abiria ambao wanakaidi amri. Kumbuka kwamba ni siku ya 4 tangu serikali iweze kutekeleza makataa ama amri ya kutotoka nje, na hapa kivuko cha Likoni basi umesikia ni kwamba feri ya mwisho ndio hii hapa, na kuanzia kesho basi wataweza kusitisha huduma hizi kuanzia mwendo wa saa 12:30 ili waweze kujiandaa na kutekeleza marufuku ya kutoka nje. Kwa sasa Salim, ni hayo tu, sina la ziada, lakini bado tutasalia hapa ili kuweza kusikia ni mikakati ipi mengine ambayo imeweza kuwekwa ili kukabiliana ama kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona. Kwako Salim.